Bana, mambo vipi? Ni wasaa mwingine au time nyingine ambayo tunazidi kukutana hapa hapa kwenye familia yetu ya Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa na taarifa zote na updates ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, Instagram, Twitter pamoja na YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Langu jina ni Shami, lakini leo niko na mtu mwingine tena ambaye tutakwenda kusikia sauti yake na tutakwenda kusikia mambo mengi sana ambayo yeye anatamani kushare na fans wake au watu tofauti tofauti, na kuna vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu kuhusu yeye kwa muda mrefu sana hujaweza kumsikia, lakini leo niko naye hapa, na mimi huwa sina kawaida ya kumtambulisha mtu yoyote, ila huwa napenda mtu mwenyewe ajitambulishe mwenyewe ili nisije nikakosea jina la mtu bwana. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Ko fresh?
Ya, nipo fresh kabisa, Mungu anajali ana hali. Namshukuru kabisa Allah.
Sauti ya nani bwana?
Bwana, unaongea na Chidi Boy, Chidi Benga, Chidi Mapenzi. Marafiki zangu wanapendanga kuniita jina hizo.
Chidboy, Chid Benga, Chidi Malove, eh? Kwani nini alikuita Chidi Mapenzi? Hebu tuanzie hapo kwanza.
To be honest, mimi mwenyewe huwaga yani najiuliza sana, ila nafikiri ni kwamba ngoma zangu nyingi ambazo zipo ndani, marafiki zangu wanakuwaga na tabia, yani wanazisikiaga sana. Sasa ngoma nyingi ambazo zipo ndani ni ngoma za mapenzi tu, yani like especially kuumizwa sana. So I guess hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilifanyaga wenyewe kuniita hilo jina.
Ah, okay. Unajua Chidboy, kila mtu ana malengo yake kwa mwaka mzima, malengo tu yale ya kila mtu. Hivi kwa haraka haraka mpaka sasa kwa miezi hii 10 tulionayo na tunavyoenda kumalizia mwezi wa 10, umefikia asilimia ngapi ya malengo yako uliojipangia kwa mwaka huu wa 2023?
Alhamdulillah, naweza nikasema ipo kwenye ma 75 hivi pasenti, kwa sababu na vitu nilitaka hivi accomplished, ya, na nimevi accomplish.
Wow.
Yani seriously, huu mwaka it's been a great year for me kabisa, ni mwaka mzuri sana, na ndio kwa maana naona hata afya yangu kidogo kwa inawili kidogo, so you know, all thanks kwa Mungu ajali ya mambo yanaenda mdogo mdogo.
Okay. Na tukiacha kwenye mipango ya maisha yote, tukija kwenye muziki sasa, umekuwa ni mwaka gani 2023 kwa katika sekta yako ya muziki kwa upande wako?
Kidogo kwenye sekta ya muziki kwa ni moja kati ya songo mbingu, but kuna vitu vingi ambavyo vimetokea huu mwaka. Expectation zangu za mwaka huu kwenda kama nilivyotarajia, ila everything itakuwa fine huku mwishoni mwa mwaka, na nina matumaini makubwa sana mwaka wa 2024 mambo yatakuwa vizuri sana kabisa, kwa sababu kama kujipanga nimejipanga, na yote ni kwa ajili ya mashabiki na wapenzi wa muziki mzuri.
Okay. Nikijaribu kutafuta mafaili yangu na nikajaribu kukumbuka kwenye sakata la muziki huu hapa, wewe ni miongoni mwa watu ambao lilipinga sana jina la First Flavor, right?
Well, that's not true, sio kweli, sikupinga sana, nilikuwa tu najaribu kushare maoni yangu, lakini ilionekana kwamba kuna watu walikuwa wameshalipitisha tayari. Yaani kipindi ambacho wanatuletea pia walikuwa wameshaipitisha kwa kutaka hata maoni yetu mengine, so ikaonekana sisi ambao tuna maoni tofauti ni kama vile tunapinga, lakini sio kwamba tulikuwa tunapinga like that, ni vile tu tulikuwa tuna maoni yetu tofauti kidogo na ya kwao. Sasa kuna majamaa ambao walikuwa wameshaipitisha hiyo, ikabidi sasa sisi tulivyong'ang'ana na idea zetu ikaonekana kwamba sisi ndo tumepinga, lakini
Okay. Kumbe bana, mchakato unaonekana ulikuwa ushafanyika.
yeah.
Mnavyoletewa hamkuletewa ombi la kutoa maoni, ila mliletewa yani kitu ambacho kishakuwa proposed, yani kitu ambacho sio proposal tena, ila tayari ni ripoti ambayo hamwezi kuibadilisha.
Yani, yes, yani ilikuwa ni report yani, so
Ah, okay. Lakini kikubwa watu hawahitaji jina, watu wanachohitaji ni mziki mzuri.
yeah. Ndio ambacho nilikuwa nataka sana, na mpaka leo hadi kesho nataka niwaaminishe watu kwamba kuna watu ambao, kuna vijana ambao wana vipaji, wakiwapia tu masikio na yani it doesn't matter jina, it doesn't matter yani, you know, ni talent tu na juhudi ya watu na watu wenyewe ambao wanatusikiliza kutupea masikio yao na wawe na ile like very attention kabisa kabisa, you know.
Hivi Chidboy ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki recording label, right?
Yeah. Yes.
Sawa. Hivi mnakumbana na changamoto gani katika kusimamia lebo kwa upande wa huko kwenu?
Well, naweza nikasema kwamba inafika time unaona kama vile vijana wanakuwa hapo serious, lakini kidogo wanakuwa hapo serious. Yani changamoto zinakuwa ni hivyo, yani sometimes utakuwa umepangilia vitu na ukataka kwamba msanii fulani atoe kazi muda fulani. Sasa huyo msanii sasa unajikuta msanii mwenyewe anakuwa ni mvivu wa kodi labda, ama yupo shule, ama yupo busy na vitu vingine, yupo busy na kazi. Kwa hiyo ni inakuwa inatupia changamoto nyingi sana, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wanakuwa wanaongea vitu ambavyo sio vya ukweli, na ukiwa ni mtu ambaye unakuwa upo triggered na maneno ya watu, unaweza ukafika hadi time ukaongea mambo ambayo labda usingeyaongea, you know.
Yeah. Maana kuna ukimya mmoja tumeusikia kutoka kwa Binti Keisha, ni muda mrefu sana hatujasikia kazi zake, na mitandaoni watu wengi sana wamekuwa wakiliongelea hiyo na imekuwa kimya sana. Vipi, unaweza ukatoa clarification?
Ukimya wa Keisha hauwasumbui mashabiki tu, hata mimi mwenyewe nasumbuka nalo.
Ndio.
Ni vile tu kuna vitu ambavyo vilijitokeza hapa kati, ikabidi yani kidogo akae kimya, lakini ni msanii ambaye yupo active na soon anaweza akatoa kazi yake. Ni vile tu yani hizi miezi ambazo zimepita hapa kuna nini he's sleeping. Alright. Kuna hizi miezi ambazo zimepita na kuna vitu tu ambavyo vimejitokeza ambavyo vilikuwa sio vitu vizuri, ila alhamdulillah mpaka sasa hivi naona kama vile kuna mwanga, so kila kitu kitakuwa kipo fresh soon, na ndio kwa maana nataka niwaahidi watu kwamba mwaka wa 2024 everything is going to be okay. Yeah, seriously, Next Flavor Music kwa mwaka huu kidogo tulilegalega kidogo kwa sababu ya vitu ambavyo vilijitokeza na ni vitu ambavyo huwezi ukavizuia, lakini yes, it is what it is, na ni watu kwamba wasanii bado wapo na wataendelea kufanya kazi. Ni vile tu yani like I was saying, kuna vitu tu ambavyo vilijitokeza, that's all.
Ah, okay. Na kwa Chidboy kama Chidboy anatufungiaje mwaka wa 2023?
Ni back to back. Nafikiria kutoa kazi back to back kuanzia mwezi, yani mwishoni mwa mwezi huu mpaka tutakapofunga mwaka. Sidhani yani hazitapungua ngoma tatu, yani ni tatu kushuka, yani huu mwezi tumebaki na miezi miwili, si ndio?
Wow. Yep.
So kwenye miezi miwili nataka nitoe kama kazi tatu hivi.
Okay.
So yeah, wakae tu mkao wa kula na watarajie mambo mazuri.
Sawa, swali la mwisho ambalo ningependa kufahamu maoni yako wewe, maana nimekuwa nikiliuliza hili swali kwenye interview nikiwa nafanya na wasanii tofauti tofauti na nimepokea pia maoni tofauti tofauti. Ningependa kukuuliza wewe, hivi ni kwa nini mpaka leo wasanii wa Afro East Flavor sijasikia kama mna mpango wa kufanya show ya pamoja? Yaani labda mkajikusanya wasanii wote mkafanya festival, mkafanya show fulani maeneo tofauti tofauti, au hata kama ni eneo moja tu, ila show ambayo itahusisha wasanii wa Afro East Flavor. Mbona sijasikia? Changamoto ni nini?
Naweza nikawa nini, I can be a hustle and just nikwambie kwamba like waulize wasanii wa next, wa ndo nini Afro East Flavor, kwa sababu kipindi kile kuna kama nakumbuka niliwahi kusema kwamba mimi sio msanii wa Afro East Flavor, mimi ni msanii wa muziki mzuri. Sipingi, sikatai kwamba wale, sisemi kwamba their idea is really bad, idea yao ni mbaya or whatever. Ni vile tu nilitakaga tu kujitenga kwa sababu ya kama nilivyokuambia, yani kuna, yani tulikuja kupewa taarifa, yani, na tulikuwa si, kama mimi binafsi nilikuwa na maoni yangu ambayo yalikuwa yapo different na hilo jina. So lakini sio kesi kwa sababu ni jina tu, si ndio?
Yeah.
I think maoni yangu kwa hilo ni kwamba huwaga nafikiria kwamba ni vijana wengi sana wana na tabia moja ya sijui kama ndo kujibrendi Sijui kama ndo wanakuwa wanajiona wameshakuwa wakubwa, inakuwa haieleweki. Kwa huu muziki wetu tu hivi ambao tunaufanya huku Marekani, hakuna mtu ambaye ameshatoboa, lakini kuna vijana wanakuwa tu wanaamua, wasanii sio vijana, yani wasanii wanaamua tu yani waanze kuwatusi wenzi, yani wanakuwa wanatusiana mitandaoni, wanakuwa yani unaangalia hivi kwa muziki gani sasa vitu kama hivyo wanashindwa kuelewa kwamba vitu kama hivyo vikiendelea tutaforce nani tutaforce bifu ambazo zinakuwa hazina msingi.
Mm. Okay.
Mwisho wa siku hata ikitoka idea kama hiyo ya kufanya ngoma kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wana tofauti tofauti, you know.
Yeah.
So I think the reason why hiyo ngoma haitoki, na hata kama ikitoka watakuwa ni wasanii hawatuzidi watano ni kwa sababu wasanii wengi jikuta kwamba wameshafika sehemu wakati sisi wote ndo bado tunajitafuta sasa. Na tabia nyingine ya wasanii kwa wasanii kuanza kutusiana, kurushiana maneno kama vile wambea, inakuwa ina cost sana. Unaona mtu anaenda anafanya interview, unasikia fulani ni mjinga sana yule fulani. Unajua kuna vitu fulani ambavyo tunatakiwa tuwe tunaviangalia hata kwa watu ambao walitangulia.
Yeah.
Ukiwa unafanya interview, napendaga sana niwaambie watu, ukiwa unafanya interview ogopa sana kuongea jina la mtu, ama ukiulizwa swali kuhusiana na mtu, jaribu kukwepa, yani ama jaribu kujibu kisomi zaidi, jaribu kujibu kwamba vile yani haumwataki yule mtu, lakini unamwataki.
Mm.
Kwa mtu ambaye anatakiwa angalia sasa, huyu mtu kweli amemtupia ujamaa kijembe. Umeona?
Mm.
Sasa baadhi ya wasanii wetu tuko nao wanakuwa ni watu ambao yani ukiuliza vipi Chidboy kafanyaje? Ah, Chidboy fara sana yule.
Mjinga mjinga tu haeleweki, kwanza ngoma anaimba hazieleweki.
Umeona sasa? Unajikuta sasa Chidboy naye akienda kule nasikia vipi nani kafanya, yule fara naye. Unajikuta sasa hizo nini tofauti hizo zinasababisha watu kutofanya kazi kama hiyo.
Mm.
Na naweza nikasema the last thing ni kwamba unajua tuna idadi kubwa sana ya wasanii ambao wana force vipaji. Sitaki kusound vibaya, lakini tupo kubwa sana ya wasanii ambao wana force vipaji.
Mm.
Kwa hiyo sasa sitaki kusema kwamba ni wengine yani hatuna wasanii, wapo. Sasa wale wasanii ambao wanafanya vizuri mara nyingi sana wanakuwa wanakwepa sana kufanya kazi na wale wasanii ambao wana force vipaji, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni kama vile inawashushia brand. Na wasanii ambao wanakuwa wanaweka kelele ndio wengi sana kuliko wasanii ambao wanafanya kazi nzuri.
Okay.
Umeona? So I think hiyo inaweza kuwa moja kati ya reason why tunakosa kuwepo na collaboration kama hiyo.
Ah. Sawa, ni time sasa ya Chidboy, Chidbenga, Chid Mapenzi, Chid Malove kuongea na fans wake.
Yeah.
Wapo ambao wanapenda kusikia lolote kutoka kwako muda huu. Kwa ni time yako sasa kuweza kusema neno kwa ajili ya mashabiki wako na waweze kusikia chochote kutoka kwako.
Bwana, hii hapa ni sauti ya Chidboy, Chidi Benga, Chidi Boma, Chidi Mapenzi. Nipende tu kuwaambia mashabiki zangu kwamba nawapenda. Next Flavor Music, Next Flavor Music ipo. Na wasanii wote ambao wapo Next Flavor Music wapo active. Ikitokea kwamba kuna msanii ambaye atakuwa ameondolewa, tutafanya kama vile ambavyo tulifanya awali, lakini lebo ipo. Ni vile tu kwamba kuna vitu ambavyo vilijitokeza hizi miezi ambazo tumeziacha hapa, lakini after this month na mwaka ambao unakuja kila kitu kitakuwa kipo sawa. Nawapenda sana na nataka tu mkae mkao wa kula kusikia mziki mzuri. Najua ndugu zetu nyewe mnapenda kusikia mziki mzuri, na Next Flavor Music na Chidboy nipo hapa kwa kuhakikisha kwamba mna enjoy mziki mzuri, na wasanii wote ambao wanafanya muziki mzuri tunakuwa tunaingia heshima kidogo, sababu hatutaki tena kusikia tunakuwa tuna compare, yani wanakuwa wanatucompare na watu ambao wanafanya kelele, na ndio kitu ambacho nataka napiganisha sana kila siku kuhakikisha kwamba tuna make sure kwamba kuna sound fulani, kuna sound ya wasanii ambao wanaishi hapa Marekani, ambao inaheshimika. Tusiwe tunachangwa na wale watu ambao wanafanya kelele. So again nawapenda sana. Tupo hapa na bidada wetu wa GA Power TV, right?
Wow, yep.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kwa yoyote ambaye haja subscribe na like, haja like na hajawahi kucomment kwenye hii channel ama kwenye digital platform za hii TV, ningewaomba tu waende wafanye hivyo, tutashukuru sana. So Chidboy kama Chidboy nawapenda sana. I love you guys, and that's all I have to say.
Wow. Asante sana.
Shukran.
Haya ni ya kwake Chidboy, Chidbenga, Chidi Malove, Chidi Malavidavi, Chidi Mapenzi. Yeye ameweza kusema kwamba kama huja subscribe, huja follow, hujawahi kucomment, ufanye hivyo. Mimi ni nani hata niweze kupinga? Hayo ni ya kwake Chidboy bwana, na mimi kwa muda huu siwezi kuongeza neno lolote nisije nikaharibu yale mazuri ambayo Chidboy ameweza kuyaongelea siku ya leo. Call me Shami the Voice Lady Blessed One Queen of GA Power TV. Kwa sasa na sign out, sina la ziada mpaka wakati mwingine. Ciao. Chidi,